Not.
Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Siaya wamemtaka kiongozi wa ODM Raila Odinga kujitokeza binafsi na kusuluhisha mzozo wa kisiasa ambao umewagawanya wakazi wa Siaya kutokana na kauli za gavana James Orengo kuhusu uhusiano wa kisiasa baina ya Raila na serikali. Wakizungumza mjini Bondo, wakazi hao wamesema wanaamini Raila akijitokeza na kupaza kauli yake itakuwa yenye manufaa kwa wakazi wa Siaya na kuzuia migawanyiko. Hata hivyo, walisisitiza kuwa kauli za Orengo hazikulenga kumshambulia Rais William Ruto bali kutetea haki za wakazi wa Siaya.
Raila, he has got to take stand and he has got to make very precious decisions that will not divide us. So we must wait for his communication. Official communication will come. I know he will not communicate that will divide these two people. If Orengo was saying, the governor said that he needs development, those who have gone to the national government to get us development, let that be firm and be recognized by all the people in ODM. As a party, we want development because we are in the government.
Alikuwa anasema ile vitu mbaya mbaya ambayo inatendeka hapa Siaya yetu. Sasa akisema vitu kama hizo, watu wamesema Orengo ni mbaya. Nasikia hapo nyuma ati watu wanasema ati impeachment. Impeachment ya nini? Kwani siasa yetu mtu akisema kitu vizuri ama akiongelea maneno mabaya ambayo wanafaa warekebishe, wanasema impeachment.
We won't allow that because we have seen several projects that Orengo has made to us. We have seen the modern mortuary there. We have seen several roads being constructed by our governor. So we are condemning that act of governor to be impeached.
Baadhi ya wazee wa jamii ya Mijikenda wamedai uwepo wa njama